Mahusiano na Chimama tayari nina miezi kama 4 au 3 nafikiri sipo kwenye mahusiano. Mimi nakuhitaji, mimi nakupenda,
Unampenda.
Guys, tumeona Diva the Bawse alivyotamani kufahamu mengi tu kati ya uhusiano wa Whozu pamoja na Wema Sepetu, na tumesikiliza hicho kipande kidogo ambacho nimekusogezea. Lakini isitoshe tu hayo ambayo ameyazungumza Whozu kwa kuelezea kwamba alikutana na Wema Sepetu akiwa tayari yuko single kwa almost miezi 3 na zaidi. Yaani haikuwa miezi 3 tu, hapana, ilikuwa ni na zaidi yake. Kwa hiyo mi nikasema ni share na wewe story cause it's the popping one. Ni story fulani hivi ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa tuachane na hiyo issue ya kuhusiana na hivyo ambavyo amezungumza, lakini pia ameweka ufafanuzi zaidi na tuweze kutambua kabisa ya kwamba ni kwa nini Wema Sepetu alikuwa anamtolea nje, kwa nini alikuwa anakataa na vitu vingine kama hivyo.
mimi nimeforce na kuforce. Watu wanachoshinda kujua ni kwamba mimi nimehustle kulipata hili penzi. Yaani Wema kuamka tu, bana, mimi nampenda bana.
Okay. Akakubali kama watu wanavyofikiria.
No, no, no. Nishaonyesha kwamba sitakwi, nishaambiwa kwamba hii itaharibu urafiki wetu, lakini kwa kuwa mimi mtoto wa kiume nimeonyesha kwamba mimi nakutaka.
How did it work? Niliona Tunda ana complain, sijui nikimtaka, kuna ile uliona.
Okay, tumesikiliza kwamba Wema Sepetu alikuwa anamtolea nje kwa sababu alikuwa hataki uharibu urafiki. Unajua unapoanzisha mahusiano na your best friend kuna mawili. Ule uhusiano unaweza kusababisha hata yale ambao mlikuwa mnafanyana kama marafiki ama ule upendo ambao mlikuwa mnaupata kwenye urafiki nao pia ukafa. It depends na hivyo ambavyo yeye anakuwa anakutreat na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo Whozu ameelezea tu ya kwamba Wema Sepetu alikuwa anakataa, na sababu halisi ya Wema Sepetu kukataa mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na Whozu ni kwa sababu aliamini atakapoanzisha mahusiano ya kimapenzi pamoja na Whozu atasababisha ule urafiki ufe na urafiki utakufa. Lakini pia alikuwa anahofia kwa sababu ya Cappuccino Tunda. At the end of the day tuliona Tunda alikuwa ana complain sana, analalamika Wema amemchukulia Whozu na vitu vingine kama vile, lakini kumbe sio kweli. Na Whozu ameelezea kwamba alianza kutupa swaga kwa Wema Sepetu baada ya kuwa single kwa almost 3 months, yani miezi 3. Na baada ya hapo ndo ikapelekea sasa kumkatalia, lakini at the end of the day ndo Wema Sepetu ikabidi tu akubali bwana. Unajua hamna mkate mgumu mbele ya chai. Na ndo ikawa hivyo ambavyo akakubali na mahusiano yakaanza sasa, wakaanzisha safari ya upendo na mahusiano. Niwakumbushe tu ya kwamba Whozu alishawahi kuzungumza akasema kabisa kwamba yeye anatarajia kufanya makubwa sana kwa Wema Sepetu. Kiwa kitu ambacho kikubwa anatamani akifanya kwa Wema Sepetu, na Mungu akijalia kama akikifanikisha, ni kuweza kumsaidia Wema Sepetu kuitwa mama, yani kwamba anaweza akampachika ujauzito na akamfanya Wema Sepetu kupata heshima ambayo anaililia kwa muda mrefu sana akiwa kwenye industry, na hata sasa hivi ambako ameondoka kwenye tasnia ya uigizaji, kwa sasa amekula anafanya issue zake. So akasema atamuheshimisha, ataitwa mama, na tena akapromise kwamba atambless na mtoto wa kiume. Kwa hiyo tunasubiri tuone siku Wema Sepetu akianza kupata kichefuchefu, akianza kutapika tapika, kutema mate mengi sana, lakini pia akianza kubadilisha mwenendo wake wa maisha, kwa sababu tayari atakuwa tayari ameshatingwa na tumboni atakuwa yuko yeye pamoja na mwenzie, kwa watu watakuwa wako wawili. Yes, wakiwa wawili sasa kuna mambo ambayo hataweza tena kuyafanya kama kuvaa top top nini, kutoka sana out atakuwa hawezi. Lakini tukumbuke tu kwamba Wema Sepetu amekuwa ni moja kati ya mwanadada ambaye hapotei. Ni Tanzania sweetheart ambaye bado anapendwa na Watanzania licha ya kwamba kuna kasoro zake nyingi tu na madhaifu yake kibao, tukiwa kama binadamu ambaye hakuna aliyekamilika. Lakini pia na yeye watu wanaamini kabisa kwamba one day anaweza akatufanyia kitu kimoja kikubwa sana na surprise za kutosha mpaka tutakapoona tuseme yes, kweli huyu ni Wema, ameweza, she did it na vitu vingine kama vile. By the way, kuna watu wengi sana ambao wanazungumza vitu vingi sana especially kuhusiana na uhusiano wa Whozu, Wema Sepetu pamoja na Tunda, na ni kweli Tunda hata kama ingekuta Wema Sepetu hakukubali kudate na Whozu, lakini mahusiano tu kama yangepungua na yangekata kabisa kati ya Tunda na Wema, kwa sababu ya Whozu ndiye alikuwa anaunganisha hayo mahusiano sana, ama huo urafiki wa Tunda pamoja na Wema. So kwa sababu Wema Tunda ameondoka kwa Whozu, Wema basi naye ameukosa urafiki kati yake pamoja na Tunda. Na by the way, Wema Sepetu alikuwa yuko open sana kipindi anafanya exclusive interview, kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu, alikuwa anazungumza na aliwaeleza wazi kwamba mimi napenda kapo yenu, napenda sana, kwanza napenda Tunda, sasa hivi ni mama, nampenda Lola, nawapenda na nyie, unaona eh? Lakini kumbe Whozu ndiye ana shida, lakini sio Wema Sepetu. Wema amemtolea nje Whozu sana, lakini at the end of the day imebidi tu liwalo na liwe na vitu vingine kama vile, akakubali na wakaanzisha gurudumu hilo la mahusiano ambalo mpaka sasa hivi mi naweza nikasema sio bila bila, lakini naweza nikasema ni 3-3, yani kwamba wote wako pasu kwa pasu, hakuna tatu bila hapo, ama naweza nikasema ni 3-2, maana Whozu ndiye alimake effort kubwa sana kuhakikisha kwamba anampata Wema Sepetu, ambako Wema Sepetu alikataa kwa sababu nyingi tu, si kwamba ampendi Whozu, no, lakini pia alihofia urafiki wa Whozu pamoja naye kufa, lakini pia pamoja na Tunda na Wema Sepetu kufa, ambako kweli urafiki wa Tunda na Wema ndio umeweza kufa, lakini wa Whozu pamoja na Wema Sepetu bado upo mpaka hivi ninavyokusogezea hii story. Though hatujajua itakuwaje, maana hawa ni wapenzi, before walikuwa ni my best friend na wakaenda mpaka kwenye mahusiano. Sasa hivi wanapika wanapakuliana, kugombana kupo, though kila mmoja anajua kuendo situation ya mwenzie, unaona eh? So tusubiri tuone, kwa sababu watu wengi wanaamini wadada wa Bongo Movie kudumu kwenye mahusiano ni kitu ambacho hawajajaliwa, especially kwa Wema Sepetu ambaye tayari alishakuwa na historia nyingi za kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanaume wengi sana, akiwepo Idris Sultan, Diamond Platnumz, wengine wengi sana ambao wamekuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu, kina Danzak, wako wengi sana. I can mention rest in peace Steven Kanumba na wengine wengi ambao hata wengine ni watu maarufu ambao Wema Sepetu hakuwahi kuweka mahusiano yake na hao watu kwenye public, lakini tayari alishakuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo long way ya Wema Sepetu kwenye relationship yake imeundwa na ina chain ya wanaume wengi sana ambao pia anatakiwa ku break up hizo chain, then ndo aweze ku move on sasa na Whozu ili hata apate bless ya katoto na mambo mengine na maisha pia yaweze kuwa ya baraka na aendeleze. Haya ameyazungumza walivyokuwa wako kwenye kipindi cha Cook with Wema Sepetu pamoja na Diva the Birds, ambako alikuwa amembana sana na amemkalia kooni Wema Sepetu akitaka amjibu maswali tofauti tofauti, ikiwemo hilo la kwamba alianzaje mahusiano na Whozu, kwa nini alimchukua Whozu kwa Tunda. Kumbe si kweli, Whozu hakuchukuliwa na Wema Sepetu, bali Whozu ndiye alienda kumbeba Wema Sepetu, ambaye kwa that time Wema alikuwa single, lakini pia na Whozu naye pia alikuwa tayari yuko single kwa almost miezi mitatu, by the way, sorry, miezi mitatu na zaidi. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia na comment yako ni ya muhimu.